Tanzania inatarajiwa kujitangaza kimataifa kupitia mkutano wa COP28 wa nchi wanachama wa Mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu Mabadiliko ya Tabianchi unaotarajiwa kufanyika Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu kuanzia Novemba 28 hadi Disemba 12, 2023. Hayo yamebainishwa jijini DODOMA na Dr. SELEMANI JAFO, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, wakati akitoa tamko kuhusu ushiriki na msimamo wa Tanzania kwenye majadiliano ya mkutano huo.
Kwamba mkutano uliofanyika Sharm el Sheikh mwaka jana umeleta mafanikio makubwa sana. Tunatarajia kwamba umeona kwamba mafanikio haya makubwa yameenda katika sekta mbalimbali. Tanzania iliweza kupata fursa ya upataji wa fedha zaidi ya dola za Kimarekani milioni 18 ambazo zilielekeza katika nishati, katika sekta ya nishati. Tutakuwa na banda mahususi mwaka huu Tanzania ambayo itakuwa ikitoa mafunzo mbalimbali na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana nchini mwetu. Lengo letu kubwa ni kwamba watu na wadau mbalimbali waweze kuifahamu Tanzania kwanza inavyoshiriki sambamba katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini fursa mbalimbali za kitalii ambao sisi ni utajiri tuliokuwa nao kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aidha, JAFO amewakaribisha wadau mbalimbali waliopo nchini kutumia fursa ya mkutano wa COP28 kwa kuhakikisha nchi inaendelea kujitangaza na kuleta manufaa ya kijamii na kiuchumi kwa maendeleo ya wananchi.
Katika mkutano huu tutakuwa na mikutano mingine ile ambayo tunasema side event, ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataweza kushiriki mikutano hiyo kwa lengo la kuitangaza nchi yetu. Lakini hata hivyo kutakuwa na mikutano ya uwili au tunaita bilateral meetings, ambayo mikutano hii lengo lake kubwa ni kwamba kuweza kushirikiana na wadau mbalimbali kwa lengo la kutafuta fursa kwa ajili ya kuhakikisha Tanzania inapata fursa za kupata fedha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi ni janga kubwa duniani. Kila mmoja wetu anapaswa kushiriki vizuri. Kupitia mkutano wa COP28 au COP28, imani yetu kwamba tutaweza kupata fursa kubwa sana kuzidi kuitangaza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkutano wa COP28 unatarajiwa kuhudhuriwa na washiriki zaidi ya 80,000 wakiwemo viongozi mbalimbali duniani na wadau kutoka mataifa mbalimbali, ambapo kauli mbiu ya taifa ni kuimarisha kilimo himilivu na uchumi wa buluu katika kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi.